Akifungua hospitali ya wilaya ya Kati Mwera Pongwe, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, serikali imejenga hospitali 10 za wilaya kwa Unguja na Pemba ambazo zina vifaa tiba pamoja na gari za kubebea wagonjwa.
Hospitali yetu ina huduma zote za msingi ambazo anahitaji binadamu, na mimi nimetembelea leo mwenyewe, nimeona wataalamu wamenieleza na nimeuliza maswala na nimejibiwa, lakini kubwa zaidi niseme nimeridhishwa sana na ubora na namna ya hali ya hospitali ya Mwera Pongwe ilivyo.
Mheshimiwa Hemed ameuagiza uongozi wa Wizara ya Afya kuhakikisha wanaisimamia vyema hospitali hiyo na hospitali nyingine ili kufikia malengo yaliyokusudiwa na serikali ya kuwapatia wananchi huduma bora.
Wahudumu wetu na madaktari wetu, niendelee kusisitiza sana kuendelea kutumia lugha nzuri na kutumia maadili yetu ya kidaktari katika kuwahudumia wagonjwa wetu. Ukiona mgonjwa amekuja hospitali, huyo ana shida na anahitaji huduma.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui amesema huduma za afya zimeimarika Zanzibar kwa kujengwa hospitali za wilaya, mikoa na rufaa pamoja na kufanyiwa matengenezo makubwa baadhi ya vituo vya afya.
Kuna mapinduzi makubwa sana ya huduma ya afya katika sekta ya umma, kwani kumetokea kuwa na tumetoka katika vitanda 1445 vya kulaza wagonjwa, sasa tuna uwezo wa kulaza vitanda 2645 kwa wakati mmoja Unguja na Pemba.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Amuri Suleiman amesema jumla ya shilingi bilioni 9.7 zimetumika katika ujenzi wa mradi wa hospitali hiyo, ambapo kwa wakati mmoja ina uwezo wa kulaza zaidi ya wagonjwa 100 na kupatiwa matibabu hospitalini hapo.
Na hadi kukamilika kwa mradi huu, jumla ya shilingi bilioni 7.8 zilitumika kwa kazi ya ujenzi pekee, lakini bilioni 2.3 kwa manunuzi ya vifaa vya utibabu ambavyo vimefungwa humo ndani, na milioni 164.5 zimetumika kwa ununuzi wa ambulensi ambayo tumeiona.
Mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.